AM Online TV.
Ndugu wananchi, naomba pia niwaombe Wizara ya Afya kwamba tumeshajenga majengo mazuri, tumeshapata vifaa tiba, tunao wataalamu, lakini ili yote haya yawe na tija na yaweze kuwa endelevu, niwaombe sana kwamba wachukue hatua za kuwaendeleza wataalamu wetu. Sekta binafsi ni sekta ambayo tunaitumia kwa muda, lakini mwisho wa siku mambo haya yatakuwa mikononi mwetu. Kwa hivyo niwaombe sana kwamba tuweke mkazo katika kuwaendeleza wataalamu wetu kwa kufundisha, kwa kuwapa utaalamu zaidi. Na mimi nishukuru kwamba katika hili Mheshimiwa Waziri wa Afya, wewe mwenyewe umekuwa mfano, umetoa mchango mkubwa katika kusomesha wataalamu wa afya kwa gharama yako mwenyewe. Lakini wataalamu ukisha kumfundisha, ukisha kumwendeleza, utaalamu unageuka biashara. Kwa hivyo pia ni vizuri tukaandaa mpango, tukaa na mpango madhubuti wa kitu kinachoitwa retention, yaani kuhakikisha kwamba wataalamu wetu hawaondoki kwa mazingira wanaofanya kazi. Maana wakati mwingine wataalamu wanaondoka si kwa sababu ya pesa, mazingira tu anayofanya kazi basi yanamfanya kwamba aondoke kwa sababu hana furaha katika sehemu yake anayofanya kazi.
Wameniahidi wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya kwamba sasa hivi Wizara ya Afya wafanyakazi wako tayari kubadilika kutoa huduma fasta na bora na salama kwa wananchi wetu. Kwa hivyo nawapongeza sana wafanyakazi wa Wizara ya Afya na naomba tuwe pamoja katika haya. Mheshimiwa
AM Online TV.